Jina langu ni Gasto Kanyairita. Mimi ni mtendaji wa mahakama mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa maana ya ofisi yangu ni iko hapa mahakama ya Kisutu. Ni kweli kwenye mida ya saa 4 asubuhi kumetokea mlipuko, ni kweli tumeusikia tukiwa kwenye shughuli zetu na shughuli za mahakama zilikuwa zinaendelea, na ukizingatia leo tulikuwa na watu wengi kwa sababu ni siku ambayo huwa tunapokea kesi nyingi zikiwemo kesi za ugaidi. Nadhani labda hilo ndio linaleta tatizo kwa watu. Lakini baada ya kufuatilia tukagundua kwamba chumba ambacho kimepata mlipuko na moto kutokea, moto umesababishwa na transformer ya TANESCO ambayo iko kwenye barabara jirani upande wa kulia kwangu kule. Baada ya transformer kulipuka, imesababisha zile nyaya za mtandao wa TTCL ambao unatusupply internet na data kupata moto pia. Lakini pia kuna waya mwingine wa Halotel, tunaita mkongo wa Halotel, na wenyewe ambao ulikuwa unatakiwa kuleta data kwenye server yetu, na wenyewe umeungua. Kwa hiyo kuungua kwa zile waya kumetambaza moto mpaka kwenye chumba chetu cha server room. Na baada ya kufika pale, zipo nyaya ambazo ziko trunked, ziko kwenye zinasambaza mawasiliano ya simu pamoja na internet kwenye vyumba vingine. Kwa hiyo umeme ukatambaa, moto ukatambaa kupitia kwenye hizo nyaya na kwenda kwenye sockets na junctions za hizo simu na internet. Kwa hiyo ndio maana taharuki watu wakaisikia kutokana na moto huo na moshi ambao umetokea kwenye hicho chumba, lakini umesababishwa na short ya transformer ambayo iko jirani na ofisi yetu. Of course, sasa hivi si mnaona mwanga kwamba umeme umerejea ndani ya jengo, lakini mapema tulikuwa tunasubiri vyombo husika vijihakikishe kwamba system yetu ya umeme ni sawa. Baada ya shughuli zile, umeme wote ulikatwa kila mahali, ambapo ulikuwa kwenye vyumba ambavyo vilikuwa havijapata hitilafu umeme tulikata, tukisubiri TANESCO wajiridhishe na njia zao. TANESCO walifika wakafanya uchunguzi, wakagundua kwamba transformer yao ina matatizo. Na pia kwa sababu system za ndani ya majengo ya serikali ni kazi ya TEMESA. TEMESA nao wamefika na wakachunguza wakagundua kwamba upande wa umeme haujaathirika sana, bali upande wa data kwa maana ya internet ndio umeathirika zaidi na simu, ndio maana wakaweza kuruhusu umeme sasa kurudi. Kwa hiyo shughuli za mahakama zitaendelea kama kawaida kwa kesi ambazo hazijaahirishwa. Of course, watu ambao walikuwa wamekuja mahakamani wamepoteza gharama zao, kwa sababu kama umekuja ulitegemea kusikia kesi yako inatajwa au inasikilizwa na hakuna kilichoendelea, bila shaka utakuwa umepoteza muda na resources, kwa maana ya rasilimali zingine ambazo umetumia kuja mahakamani. Lakini tunawatia moyo kwamba shughuli zote kuanzia sasa na kuendelea hadi kesho zitakuwa salama na kila kitu kiko salama, japo athari ambazo zimetokea ni kwenye vifaa vya TEHAMA ambazo tunatumia kwa ajili ya shughuli zetu ambavyo vimeathirika kutokana na kuungua na moto. Vifaa ambavyo vimeathirika ni vile ambavyo vinatusaidia sisi kupata mawasiliano ya internet na simu za ndani ambayo kwa muda vitaathirika, na pengine labda na athari nyingine ambazo hazijaweza kuchunguzwa ambapo hatusave data zetu. Kwa data, kwa maana ya data za kesi ziko salama kabisa kwa kesi zote za mahakama. Kama masaa matatu shughuli zilikuwa, kwa sababu ilikuwa ni lazima kwanza polisi wajiridhishe, wataalamu wetu wa ICT wajiridhishe pia, na wamefika, lakini pia TEMESA na TANESCO. Kwa hiyo vyombo vyote vimepita kwa maeneo na fire wamefika baada ya kuwa umeme moto umezima ambao ulikuwa unalipuka, na wote wamesema kwamba maeneo yote yako salama, kwa hiyo tunaweza kuendelea na kazi. Niseme tu watu waondoe hofu, kwa sababu swala la hitilafu za umeme au kulipuka kwa generator, kwa transformer kwa kawaida ni mambo ambayo yanatokea kwa kawaida. Hata isingekuwa mahakamani, hata kwenye makazi yetu inatokea. Kwa hiyo taharuki hii, kwa sababu ni mlipuko ambao ulikuwa mkubwa, obvious hata angekuwa wewe ungepata hofu, lakini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo taarifa ambazo zinasema kwamba labda kuna mlipuko ambao ni tofauti na huu, wananchi na wote tuwatoe hofu na wadau wetu wa mahakama kwamba hakuna athari yoyote, hakuna tatizo lolote kutokana na huu mlipuko wala hofu nyingine zaidi ya hiyo.